Aliniambia naishi around Spar Mall. So wako na two options. Naweza enda kwake ama naweza come kwangu. So mi nikakumbuka naishi na brother yangu. Hey! So niko sure in case hawa si wataka kunifanya mbaya, ni ngumu wanifanye mbaya juu bro yangu ako kejani.
Kijana.
So niko na security. Na huku kwingine naweza patikana mahali kwa sewage, huko sijui ni wapi. So nikasema wacha tuende kwangu. So tukatoka hapo Washaki Bolt teketeke. Kuja sijui 190 tukaekwa hapo. Kapanda. Mara ya kwanza nilitrip. Juu mimi sijailewa. Nilitrip kwa stairs, si tunakaa hii ni second floor. So ground floor, kupiga first floor. Kienda kufika kwa mlango sasa hiyo nini ya mwisho, staircase ya mwisho, nikatrip, akaniambia tu, pole.
Ati pole.
Mimi nikashangaa, I'm not intoxicated.
Pole.
Mbona nimeanza kutrip?
Una trip bro. Yeah.
But nikajiambia, labda tu ni fiti. So mimi nikaingia kejani, bro wangu ni gamer. So niliingia kejani hivi and then akaniambia, net imekatwa.
We lost it.
So juu I think ilikuwa day ya mwisho ya net na sikuwa nakumbuka, so sikuwa nimerenew. So mimi nikaingia M-Pesa yangu nika renew teketeke na sikumwambia. So yeye alidu nini? Alienda kudozi. Hapo ndo vitu zilianza sasa kuwa line ya udem.
Kakuramba.
So udem I think kuingia alirealize uchalii si kile nilikuwa na expect.
Ni G.
Juu of course ukienda kwa msee ako chuo, hawezi kuwa na PS, hawezi kuwa na kakeja bigi, hawezi kuwa na kadi na bro yake, yani una expect ana bed sita, ako na tuka gas mahali kwa kona, kitanda. As in ni maskini, huyu mzee ni maskini, mzee ako shule ni maskini. But umeingia
Ama ni msee ana survive pia.
but umeingia kejani, umepata kuna sitting room, kuna screen yake hapo.
Kijana ni bombe.
Kuna keja bro yake anacheza PS na screen yake. So huyu mzee ako na do.
Kofiti, yeah.
Kiingia hivyo kitchen unaangalia, hapa mambo ni mbaya.
Eh, ni set.
So dem alidu nini? Aliketi kwa couch na akaniuliza kuna Netflix. Nikamwambia of course.
Ah,
Cha.
Definitely.
Nikawasha Netflix.
definitely. Unauliza ni the obvious.
Dem sijui aliweka movie gani. And then sijui nini ili happen hapo, Netflix ikaacha kudu. So akaniambia, weka YouTube. Nikamwekea YouTube. Ametulia hapo kidogo, then akaniambia kuna towel extra nipige shower. So we imagine umechukua dem.
Ameenda
Dem anataka kukupora anapiga shower kwako ya nini?
si anaosha hii kitu.
Ah, ngoja.
Hata kama nani, huu ni dem sasa amegeuka dem wa kawaida. Juu dem apiga shower adoze, amke asubuhi, a left ama mkaeke kiasi then mpenye.
Na left.
So dem ameshapiga shower yake. Amepiga shower yake, then akaniuliza, kuna food? Mimi nikamwambia mimi sidai kula, but fridge iko na yogurt, iko na kasoda hapo, na iko na food kidogo, na iko na nyama hapo juu, kama unadai kupika unaweza cheza nayo. So yeye alisema anadai yogurt, akajipiga kikombe yake ya yogurt na akarudi akaketi hapa anasikiza ngoma. So mimi nikachukua hiyo opportunity nipige shower. But naona huo dem angepika ikeja sasa ingewachwa ikiwa sasa imesafika.
Ingewachwa na bench.
Kuna beshte yangu aliniambia yeye aliinuliwa na mattress akawekwa chini alafu akaoshwa keja yote. Unaamka na kwani niko nchi ingine, huku si kwangu bana, huku si kwangu.
Unabaki na mbogitha.
So I think hiyo kitu moja iliniokoa, plus bro yangu kwa anastay na mimi. So mimi nikaingia shower, then nikampata hapo bado amechill, amemaliza yogurt yake. So si ni kumuonyesha maskani.
Kichinjio.
Chinjio. So nikamuonyesha hivyo akaingia, then nikajiambia, hapa inaweza kuwa noma. Huyu dem pia si ati namjua fiti.
Manoma. Mm.
Kuna kitu nimeruka. Acha tupige rewind, acha turudishe nyuma. Huyu beshte yake, kumbuka nilikuja na mademo wawili. Huyu beshte yake alisema nadai nasikia kupuke.
Ah, yeah, bele.
So nikamwambia, kwangu noma, kwangu noma.
Noma.
Acha tufanyaje? Si mliniambia mnakaa around Spar Mall na mnakaa pamoja. Nitakuchukulia Uber utarudi hadi kwako.
Yeah.
So mimi nika order hapo ka Bolt. Sha. Dem nikauliza msee wa Bolt pesa ngapi, akaniambia inasemwa 190 kwake, but kwangu ilikuwa inasemwa 170. So I think discount ni nini? So nikapay, dem akasafirishwa. So dem akaishia, mimi nikarudi nikapata udem ashaoga nini, hizo process zote zenye nimefanya, amedi kunywa yogurt nini, mimi nimeoga. So Kamuonyesha bedroom. Pale sasa mechi ndio inaandaliwa. Mimi nasema hapa sasa hakuna hata pupa.
Mshujulu, mshujulu. Hakuna eh.
Mali ishakuja. So wacha kwanza nipige mlango lock. Juu dem pia anaweza nifanya mbaya, anaweza amuka hapa hiyo.
Instincts zilikuwa zinakuambia hapa hapo unaweza oshwa.
Niambia inaweza kuwa mbaya. So mimi nikaingia hapo kwa mlango nikapiga lock. Nikachukua funguo nikazificha mahali hapo kwa couch.
The obvious place.
But unajua mimi nilikuwa nimeassume mimi na bro yangu pekee ndo tunajua hizo funguo. Si useti hapo.
Ziuende.
So hakuna mtu mwingine anaweza assume.
But unajua hata ni mimi ama mse mwingine, the first place to look ingekuwa kwa mlango hapo kwa couch.
But sasa hatusetingi hapo.
Eh, nini?
Na seti kwa hii couch ya mwisho.
Oh,
Ulizieka huku?
Huko nilirusha hapo na ikaingia.
Kwa hii couch? Buda uko sure si ulimwambia ukiwa umepigwa madre
Sijui. Tulie, tulie.
tulia.
So si nimeingia kwa bed.
Tulia.
Dem hapo amenipapasa, amenipapasa, mimi nikamwambia aje. Kuna vile najiambia kwa kichwa, si mali ni yangu ishakuja. So hadi asubuhi inaweza hakuna haraka, hii mali ni yangu.
Unapiga.
Wewe kiburi imejaa, kichwa imefura. So kidogo kidogo dem ampapasa hapo nini nini. Mimi hapo ndio
Ule switch.
nili switch.
Some sleeping dog. Ukupiga moja.
Na unakumbuka nyinyi niliwa text before niingie kwa hiyo bed. Nyinyi ndio niwaambie mkam 3.
Oh, secure, secure, secure.
Wacha mahali mimi nipige fiti asubuhi niamke nipige kingine, then aishia, then wasee mkam podcast.
Kaishia.
So hivyo hivyo mimi nimeingia bed, manzi papasa papasa nini. Hapo ndo mimi nilizima, niliamka saa 9 Sunday.
the following day?
What? Niliamka saa 9 Sunday. Kumbuka sikuwa intoxicated, sikuwa nimekunywa anything else apart from Red Bull.
Energy.
Hakuna kitu kingine niliguza. Napata hapo ni kama kuna mechi ilipigwa hapo, lakini mimi hata mechi yenyewe sikumbuki.
Mara moja sikumbuki.
Reason inaniambia kuna mechi ni kitu moja. Unajua kama wewe ni young, siingia hapo unaingia ingia kitu zozote bure bure hivi.
Eh, unaingia kipetrans hapo.
Unaingia hapo hapo petans za driving school.
Strap it before you.
So sisi uko si uko na kibox hapo kwa nini, but mimi na bro wangu pekee ndo tunajua mahali ziko.
Ah, ay, ay.
Hadi mama, juu najua mama kuna vile ucheza huko huko, unajua mimi naweza waambia sijai cheza udem for the 2 years nimemdate. So unajua dem yako obvious anajua safe days zake, anajua nini.
Na kabisa.
So mbona hapo bana pia makaratasi zi come through. So kuna makaratasi kwa nyumba, but pia yeye ajui ziko wapi.
Makalatas. Makalatas.
Si una get? Juu zikiwa kwa keja, juu mi the reason hata nilikuwa nimezibuy ni juu bro yangu ako na beshte yake Lames, ndio wao huenda mapati nini, huenda mabash.
Eh, mm.
Oh, unamwaya.
Unajua wao ni wadogo. So mimi nakwambia tu straight, ujue buda in Nairobi na huku
Strap yourself down.
Kaujacha
huko mbaya. So ukiwahi dai mali ndio
ndio hii nyorosha.
Ndio hii. Kuna kuondokea ngwai.
So kitu ime happen, mimi na bro wangu pekee ndo tunajua hizo vitu ziko wapi. But nimeamka asubuhi nimepata iko hapo, imetumiwa, imerapiwa fiti na yani imefanywa tu, wewe unajua ma rituals zako wewe vile wewe hufanya. So mimi nikajiambia huu ni mimi, huu ni mimi, huyu ni mimi, hizi ni tabia zangu.
Fanya.
So but mimi sikumbuki hata. Sikumbuki nini yote. Sikumbuki udema, as in tukifanya mahanja, sikumbuki shit.
Yaani nikuulize, after all that, hadi hiyo mali huko uwanja design ya kizee.
As in sasa hata hiyo ndio kitu ilikuwa inaniuma. Yaani hii mali nimelipia hii pesa yote. Nimelipia simu yangu.
300 hizi for something haukufeel.
Nalipia simu yangu.
Ulionja ulionja kwa ndoto.
Nimelipia lap yangu. Nimelipia loan.
Wewe unaruka story. Twende pole pole, rewind, rewind.
Ulionja kwa ndoto.
Rewind.
Hiyo mali ni hiyo ndo kwanza wewe ushaiumwa kitu lakini unaumwa ile kitu ya ujinga. Juu wewe sikia, wewe lipia tenje yangu imeenda, si ndio?
Ladies and gentlemen,
Lap yangu imeenda. Nimechukuliwa by then nyi tukipatana mmekam podcast, sijui bado nimechukuliwa maloans, sijui bado nimefulizwa M-Pesa. So bado sijajua hiyo. Mimi nafikiria nimefulizwa tu tenje na lapi.
Malapi.
Machine.
Hiyo ni kama 150 clean. Pa.
Wow.
So mimi nikajiambia, Sawa, hizi vitu zintasaka zingine. Kwani ni nini zinahema bado niko alive.
Hawajabebea uhai, hawajabeba
Live and young.
Niko.
mikono.
So mi nimekam hivi, nimeambia bro yangu, Morio rada, nikaa nimeoshwa bala, sioni simu yangu, sioni lap yangu. Akaniambia, mimi niliamka saa 3 nikakuta mlango imetinguliwa, nikajiambia we labda ulikuwa una code, so umechoka, so umedoze bado. Yeye akadhani ni normal day. Kumbe mimi nilioshwa na kitambo hata unajua hiyo sijui hiyo kitu yenye sijui alidu nini. But wewe uamka tu hivi kama maiti. Hua! After hizo hours zote hakuna kugeuka, hakuna kudu nini.
Kama maiti.
Kiundertaker.
Unaamka tu, as in unaamka tu design nyingine funny tu hapo unashangaa nini imehappen.
Kama ulikuwa umededi.
Ni kama mzee amededi, ni kama uchomolewe kwa fridge uamuke. So hiyo ndo design, unaamka tu, una rise tu. Sha.
Rise and shine, umeporwa bro.
So unajua pale kejani.
Umeosha.
Umeoshwa.
So kejani kitanda iko hapo, meza iko hapa, meza ya job. So unajua mashine yangu ni silver. So nikitani hivi
Nafaa shine.
Utaiona.
na fani ione tu juu sini kushakucha nini.
Inashine.
Mimi hata sikumbuki nilikuwa na dem. Sikumbuki hizo stuff. Kitu ya kwanza nimenotice, tenje yangu kwani nini haiendi through ama nikajiambia labda bro wangu achukua.
Mchukua.
Ai, lakini sioni kitu ina shine ya silver hapo, nini hai happen? So nika notice hapo ni kama machine hakuna. So naamka hapo in your, zinaitagwa in your hot pants, in your suit, in your baby suit.
In your suit. In your God given suits.
God given suit. Mimi ndio huyo nikapiga tisho, nikapiga kashot hapo, then sasa ndo nikachomoka.
Ngoja ngoja. Uliamua ukajipata uko ndege.
Obvious, sasa kwani unajipataje?
Sasa ulikuwa na kabogza.
One man guitar.
Didi.
So mimi huyo piga hapo kwa bro wangu. Tunajua yeye asharudi, ashapata net nini. So ni ana game. Morio. Rada. Nikaa sina machine na sina tenje. So yeye si unajua tu alisema hapa ni kama umefanywa ile kitu.
Unajua ile kitu.
So mi kitu next ni nini? Nilimwambia wewe pigia kina Benja uambia kula acha kuje podcast juu kamenuka hapa. Juu sasa si unajua tenje ndio ulikuwa kurecord.
Sasa hiyo na hiyo kidhando tulikuwa tunafika.
Machine ndio kuedit. So nyinyi ndio and then mkaland. Mkafika nyinyi mlipata aje?
Mimi ana nilitextiwa na ati yo ni aje? Ati ina haja ukuje tumeoshwa simu na sasa mimi nashangaa aje uliporwa mzee ama ilivunjwa mlango mlikuwa umeenda
Yule aliambia.
Hadi mimi nilikuwa nafikiria hivyo.
maybe game hivyo. Mimi sasa nilikuwa nafikiria.
Nilikuwa nafikiria hivyo.
Alafu coincidentally tukapatana na mzee hapo hivyo tukikaa. Sana mwambie.
Alafu mkashuka.
Aniambia ati ile yake.
Nini?
Ajifanya ana vitu. Ai kufika na wewe. Umepatana na hapa anatoka anatetemeka. Analea. Nini ati nini? Bado hajaload hata yenyewe ilikuwa mbaya.
As you see the first thing nilido vile niliingia, tulipatana na wasi akaniambia cheki haina haja ya podcast. Vijana wenu washapora.
Shaporo.
So mimi nikaingia kwa room. So nilipatana na boys namuuliza, "Hey bro, rada." Ananiambia ati nini happen?
Ati wazuzu.
Buda, lakini hiyo time nikaa ulikuwa bado uko intoxicated.
Mzee, mi naweza kuambia hiyo ndo the worst situation unaweza jifind. Juu unajua unakuwaga na memory ni kaa lapse na uko na blackout. Hauko sure nini imehappen. So uko unatita tu mahali.
As in kuna some missing time, kuna missing time.
Unatita tu mahali kwa life. Uko alive but uko we uko tu. Bado huja come through u realize nini imehappen. So mimi nimetulia tulia hapo najiambia hapa mambo imeenda.
Uko sure kufanyiwa ile kitu nani alifanyiwa?
Nani?
Huu buti.
Buti.
Anaitwa Butros.
Kufanyia ile caption.
Huko chapa zile ma menje ukiwa umekaa ki design.
Unakumbuka ngoja, unakumbuka kusema hapa after ati vile sasa manga kumangwa.
Lakini utasema nini? Unajua mi hata mzee keza ni threaten na vitu kaa hizo namwambia we post.
Bedele kuna kumbuka hiyo story.
We post.
Actually hata anaweza
Kwani ni nini?
Kumbuka hiyo story.
fanya the perfect thing like umpate.
Kwani ni nini? And then hizi vitu zikuwa obviously itakusumbua juu ilikuwa a private moment imegeuzwa public. But what is the worst that can happen? Hakuna mtu akushikie ransom kila time. Wewe mwambie wewe fanya kile unadai nazo. Kwa unadai kupost wewe wekelea.
Wekelea.
But hiyo moment hiyo moment haikuwa private.
Hadi lakini sijui mlisemaje wakati wazee aliuliza, au bro wangu aliulizaje? Uliuliza na huyu dem akaweza kuwa alichukua picha zako aende kupost. Wazee akasema, wazee atakuwa celeb tu.
Sasa nimejiambia,
Everything unacheki.
Hapo makachero tunachomoka. Sio ni ule kijana mmoja yeah.
nilikuwa sasa mimi
Lakini unaweza zijo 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 zijo
unajua mimi kwa akili yangu nilijiambiaje?
Azizi, usema kaka story.
zijo. Ah, mimi sitaki hiyo reputation.
By the hata mimi nilijiambia mazee, yani hizo miezi zote, miaka zote msee amepiga effort ndo ame maintain values zake.
Unaweza kuwa fiti.
Juu unajua unaweza tu kitu shiti ndio tu upenye.
Manze,
Bana.
Yani kitu yani inataka kutupenyesha ni kitu yani hata sikuwa nimeanticipate nitadu kitu ufala, kiujinga, imeniharibia relationship nini, vitu zime go wrong.
huko umeanticipate.
But nikajiambia bana, hakuna haja ukae unafikiria vitu hata hazi make sense. Kitu huwezi reverse, achana nayo.
Bana,
So mi
Yeah, Jodi unajua like your mental health after that situation ina matter sana.
songa.
Juu like tuseme hujaambia mama after hiyo situation, alafu mama pia akuja kuleta stress juu ya stress. Ushaoshwa 300 nguizis. Unajua vile mama wa msee yani akikupea stress, akiamua akupea stress,
Anakuchochea.
Naweza haribu.
utakuwa tu yani anaweza haribu mbaya.
By the way, inaweza kuwa worse. So it's better by the way venye ujua the first step ilikuwa accept, uli accept by the way nimeoshwa.
But wewe Kachero, nikuulize swali,
But
Roho safi imeoshwa.
tulia babake. Tulia, ungeosha hiyo design. Ungeambia mama umeosha ukitafuta hii kitu.
Na mimi ningemwambia yeye hapo, wewe hapa kidogo kidogo vile kulie.
Mimi siko sure, mimi sina hiyo courage.
Mimi by the way mimi naweza mwambia juu at some point ita come up.
lazima itakama.
Along the way ita come up.
Mimi sina hiyo courage. Mimi nangoja hiyo moment, man.
Azi.
Azi. Moments, mwambie tu saa hiyo.
Hiyo time ikifika nita deal nayo, but
But unajua nini pia ina depend relationship yenyu iko what is built on it.
Iko aje? Ya sure.
Unajua tuseme umedate mtu for one year ashakucheat, umerudiana, mme break up nini nini.
Ai, hiyo hata huwezi
Hiyo hata cheat tena, hata you don't give a fuck kama nini. Wewe unasema tu hii ni hii ishakuwa life.
shazoea.
But seme imekuwa transition, unaweza tell there is experiences, there's memories, there's growth. Una tell there's something that happened there. Kuna transition that may happen. Juu obviously if you never make yourself grow in a relationship, it's useless kwa in that relationship. If something inaku affect mentally ama you don't feel perfectly ati uko aligned ama una feel uko comfortable where you are, there's no need ya kuwa hapo.
manze mentally kwanza
We mwambie tu achana. Juu kuna kitu moja mi husema, for a man you have the hardest life.
Bana.
If you are a top notch man, you have the hardest life. Juu for one reason, you're looking on how you can get to the highest level, and the highest level inakuwa the most stressful. Wasiufikiria ati ukiwa tuseme you're a billionaire, shida zako zinaisha.
zinaisha, ndo zinakuwa hata mingi.
Z ndo unaweza amka the next day kuna biz imeleta noma na you have to sort it out.
By the
So what does it mean? Mama wako lazima ako you peace, lazima you get home, lazima you get home ufind a smiley happy soul.
Manze peace.
Juu unajua hizo vitu zi utranscend, but madem wengi hawajui hivyo.
Unajua
oh.
Ukiingia kejani upata na uwe benja, jiulize ile de ushienda mboko umenuna sana, nani alikuwa amekununisha? Mama wako. Ukitoka
Bana.
unajua on the same.
kejani tu anakwambia tu ufala, inakufaka kichwa.
Unaona kijani nimekufuck up siku mzima
Inakufuka manze. Juu
But ukirudi
ama niambie.
unacheki pia mimi
hata umepitia noma, urudi tu kejani unapata happy, so unapata hadi umepikiwa nini, unaulizwa siku imekuwaje, unasikia umesikia enyewe there's someone who is there for me.
Unachanganywa. By the way.
But sasa
unajua Breto, cheki mademu wengi like kwanza hii generation ya 20 to 26, like our generation. Au madem like vile wame grow up, si design yenye unaweza expect, unacheki.
Yeah.
Jua say, acha nikwambie mademu wa sasa hizi peace.
And it's true.
Stress, toxic relationships.
Chaotic. Very chaotic bana.
Umse anadai akufuck up mpaka udidimia. Alafu after that ndo anakwambia bro, mimi nimepata another genge.
Amepata but mi naweza ambia mtu yoyote if, as in mademo ameriziwa perfectly, ladies you can account on, dem unaweza tegemea, dem amekubali kuwa feminine.
Another gang gang.
Feminine nature yao kuwa gratitude. They always give thanks for what has been given by the masculine side. So wewe ukubali you're the provider, you're the protector and all that, na yeye achukue with gratitude. My husband comes before me, my boyfriend comes before me, yeye ndio the head. If unaweza get dem kama huyo, wewe disappear from the internet, juu obviously utaget a moment of temptation. Na mimi hiyo ndo kitu naweza sema. Mimi sitai regret ati kusema I think I had a perfect girlfriend for 2 years. Alikuwa na everything I thought dem fiti anafaa kuwa nayo. She's feminine, she's grateful, she's innocent. Juu nataka hizo memories come through later when I nifike the top level. Na yeye anajua when it's time to Shut the fuck up.
Oh, wow.
Bas, unachiki,
Kuna mademu wengi hawajui when it's time to shut up.
Bana.
Kuna mademu wengi hawajui like une, hebu semaje, umeenda round table na kuna chali kasha ikamna demu yake place, tumetulia, then akatoa point, but alitoa point yenye not too good, but it's still a point.
when to stop.
It's not too good, but it's a point. Demu yake alifanya nini? Instead of demu yake acheze chini, ali open up her fucking mouth akasema hiyo ni ufala, hiyo ni uongo.
Oh.
So uboys unadhani nini ilimhappenia? First of all, sisi kama the gentleman na yeye tumemshukishia huyu jamaa anakaliwa na mama
Jamani mwere.
Angalia mwanzo.
wake, huyu jamaa sijui amfanywa nini.
Jamani fala.
So self esteem yake kwanza kaput.
Kashuka.
Na hii kitu imekosiwa na nini? Demu yake tu kufungua mdomo.
Maudi.
Na angekaa amenyamaza, tuseme you can always go wrong. Tuseme Benja unaweza kosea manzi yako na manzi yako anaweza kukosea.
Ni kweli.
But kuna ile yenye let's sit down, I think uko wrong na I think I am right, but sitaki kukudisrespect, sitaki kuget rude. I think we can talk about it and solve it.
Yeah.
But you're talking about it na solving it ndo nilikuwa naambia wiki inaishanga on cheating.
Yeah.
If you cheat, that's the end of it. There's no talking about it.
That's the end of it.
Hakuna hata kucross njia unarudi hivi. Once it's gone, it's gone. Ndio nilikuwa nasema yes, kuna hiyo you can go wrong, but you can only go wrong as far as hii place. If you get another one, this is the end. Na unajua si wote ufikiria the pastures are greener on the other side, but inakuwaga uongo. Pastures hukuwa greener where you are.
Right.
Yeah.
Juu wase wengi, jiulize Nduati, ni wase wangapi msee tuseme amekula majanki, amekuwa nini, amekuwa msee fat, amekuwa msee obese, demu yake anamwangalia anaona huyu si yule jamaa nilikuwa nadai. Ni wase wangapi wanaweza amka waseme for 6 months nitapiga mapress up, napiga kila kitu nirudi to the masculine self yenye anaweza kuwa? Ni wase kidogo sana, si ndio? Hadi madem the same thing. Ni madem wangapi wanaweza work on themselves for their relationship? But jiulize what happens the moment huo dem na huo chali wana break up, huyu jamaa anaanza kupiga gym zake, huyu dem anaoga, anavaa fiti, anapiga cologne.
Anaanza kukua
For what? The next target. But jiulize why, mbona ungefanya the same for you the person uko na yeye hiyo time?
ndume haya for your man.
Either is a man ama dem, you can always do something for your relationship, but watu wengi hawakuagi hiyo nini.
But chill, Breto, unajua I was in a relationship. Ilikuwa perfect, all that stuff yenye umesema. But ilikuwa inafika to a point, siwezi mcontrol. Unacheki, like ushaisikia psycho. You know, like ni kama an animal, huwezi mcontrol. So hiyo ndio situation mostly ilikuwa inani fuck.
But see, that means you're not the head. If she doesn't know when to shut the fuck up, you're not the head.
Manze, sababu hiyo ndio ilikuwa like inani fuck.
She thinks, na hiyo ndo kitu na hii ndo kitu imeharibu hii society. The feminine and the masculine think, oh, we have been told by the society we are equal, but we are not equal.
We are equal.
There are things a woman can do perfectly, there are things a man can do perfectly.
Haitaikuwa equal. A man can do perfect. Yeah.
Na that is why kitambo kulikuwa na gender roles na kulikuwa na what a woman can do na what a man can do. That is why sisi tuna remain tukisema a man is a provider, protector, na yeye ndo security ya boma. Dem yeye ndo the motherly nature, dem yeye ndo gratitude, dem ndo kuweka the family together. So una get? But sasa the world imetuuzia the narrative that we are equal, but we are not equal.
And we can never be equal.
Everyone akona capabilities zake, every role iko na capabilities zake. Na the best thing we can do and the best team that was ever formed, ndio kiasi, the best team me I think that was ever formed in the world ni relation between a man and a woman.
Bro, unajua like Breto. Yeah.
Sure, for sure.
Juu kila mtu anakam na power yake.
That's the best.
Ni the same way na football team, the 11 players who come, kila mtu na capability yake that forms the perfect team. So the perfect team for a man and a woman is a feminine woman and a masculine man. Hiyo tu. Kila mtu wa stick to their roles and stick to what you're good at, na tunasonga mbele. Ndio hadi kuna kitu ulikuwa useme.
Oh, nilikuwa nasema like that whole situation si possible. In the society we are living in. Hakuna vile juu sahii dem ukiangalia hata sahii vile watoi wanaraiziwa. Ni kama wanaraiziwa wakiwa iko. Unajua kitambo mtoi kama tuseme for instance niko na two kids, moja ni kadem, kamoja ni kaboy. Boy akikuja na tuseme kama ni kitu anataka nimfungulie, namwambia zi, fungua hiyo kitu.
Jifungulie.
Kadem kakikuja na kaambia hii ni aje, unamfungulia na unampea, ndio.
Namfungulia.
But the current situation, boy anakuja anaambia, "Eh, niache kijana, anafunguliwa hiyo kitu."
Ba, ba, ba.
Unacheki? So huyu mkidi amreason, ndio maana sasa hivi unapata there are a lot of gayism Kanairo ama whatever in the whole fucking world. So sasa hii hiyo situation haiwezi happen. Sasa hakuna madem feminine.
But I think
Dem anataka like wakuwe the same na ndume.
the situation can work if As a society, unajua it starts from, ndo unasikiaga the family is the smallest unit of a society.
Sure.
If wewe ndo what you get dem yako aligned, my girlfriend is feminine, my wife is feminine, I am the head of this family. She knows that she transcends this to the family, the kids, whether you get a girl, whether you get a boy. Amwambia, your father makes the decisions here. Your father is the provider for us. Juu kama mi naweza kuambia nikigrow up, my father paid for every bill we had apart from house bills. Kitu yoyote, food, nini, our mother used to do that for us. But anything else ilikuwa inafanywa na our dad. So if you begin from your family, kubali, if you get a girlfriend, if you get a wife, she is feminine, she accepts the role na she accepts when the high value man and you have to do what you have to do. Then you go to all ends meet kumfanyia the best you can. I think it can work. Juu inahitaji tu how many families to make a society, how many families to make a community. Na it works. But now the wiring of the media pia lazima ichange.
Yeah, it changed. But on the same point, babake, right now, what are you working for?
Ya Benja.
Sasa una work kwa nini? To provide the best life for your families, no? Juu kama mimi, I'm very masculine because I was raised in a family lazima munge struggle.
Yeah, hiyo ni true. Yeah.
So like ulikuwa una play a part. So sahii babake, you have everything. Uko na gari, uko na keja, uko na everything, uko na all that stuff, no?
Yeah.
So huyu mkidi akikaa, hata kama ni kijana, amefind everything. Which means life is not a struggle.
Yeah. Yeah.
So huu mtu hii definitely outcome yake na yako zitakuwa different sana. Hakuna vile unaweza sema mtu ata grow masculine and life ako nayo ni perfect.
Yeah. But unajua, as much as tunasemaga masculinity comes from scars, what happens is everyone develops different scars. Mimi, what my dad passed through is not the same thing I have passed through to be what I am. It's not the same thing my brother will go through kwa the man he is. So what happens is everyone will have experiences that will turn you to where you're supposed to be. So una get, like for me, hii experience ya getting robbed by a woman that you thought would be something good, it's an experience. I'm sure my dad hakupitia kitu kama hiyo. Juu angekuwa ameniambia when I was growing up, angenipea hiyo story. But now this is something that has formed part of me. You realize you don't trust everyone, you don't think everyone is someone good mwenye unaweza fall into it.
Ati kwa sababu ni feminine.
So the society ina keep, of course things are getting easier because the society may get automated, things have gotten simpler. Before ilikuwa hunting and gathering. Sahii huwezi shuka huko ukahunt.
Manze,
But now what do you do? Sahii ni you, as a man, you do what you're supposed to do. If tuseme kaa sahii uamke, what provides your income is a particular job. Uamke, you don't feel like working that day, you still have to wake up and work. That is being the man.
Yeah. Wacha nikuulize a question, a question babake.
Hiyo ndo ina build yourself as a man.
So ina happen mtoi wako like so tuseme like you have built a life for yourself, no?
Yeah.
So mimi niligrow in a family that was kind of humble ama struggling, no?
Yeah.
So shule zenye nilikuwa naenda zilikuwa lazima uharden up.
Yeah.
Bullying, kuanguka exam, all that stuff, ukitoka chuo ukiingia kejani, sijui endea kuni, sijui endea maji.
Yeah.
So una grow ukiwa na hiyo leadership qualities. But sahii Breto, we ni bombe, umeleta mtoi kijana kwa dunia, si ndio?
Yeah. Yeah.
So huyu mtoi akigrow, ana grow with everything.
Yeah.
Huyu mtoi akienda shule, anaenda shule ya hizi international, huko na anapatana na kila mtu mwenye ni soft.
Yeah.
Huyu mtoi hatai grow lini?
Wacha nikupe example moja of people who are aware I have not gotten na hoping one day to get. Kuna wase wanaitwa Philip Collier. Kama ushaiangalia toile zote, loo zote, hiyo stuff iko imeandikwa Collier. Hiyo company budake ndo aliunda. But what happened, kuna jamaa alikuwa shule na boy wa huu mtoi, na boy wa huu bola. So kile buda yao alieka into them is for them, si ni a plumbing company, because si vitu za loo zote hizo ni mapipes nini, this is a plumbing company.
Yeah. Mbaya.
What happens for them is you become a plumber before you become a C-suite executive. So huyu msee aliulizwa na beshte yake, mbona tuko na yeye shule na budako anaweza kupea cheo kwa hii kampuni yenu? Budake akamwambia, according to our family, you have to become a plumber to become the owner of the company.
Before
Oh.
So ndo ifanye nini? So that means is once one umeteach this guy you have to work hard for everything, bila kumwambia you have to work hard for everything, bila kumpeleka place ati ngumu ndio learn this.
to struggle, yeah.
Amelearn you have to work hard for your shit through kitu mna own wenyewe. So he doesn't get paid if he doesn't work as a plumber. Then kitu inampea tena accountability.
If a plumber calls you and you're the manager, hujawahi wakeza plumber akwambie pipe ni so 8. Wewe hujui bei ya pipe, utatuma nini? So 8.
Nasema tu so 8 na utawekewa so 8.
But kama umewakeza plumber, unajua inakuwaga so 5,
Umewaka, msee ananibeba
So
unanibeba ujinga,
ujinga,
5 bana.
inakuwaga so 5. So you either fire this guy or tell them it's either muanze kuwa honest with me ama muone moto hapa, I am the one who is running this shit. So umtoi ame grow up, yes, an easier life, but ame grow up with all the values that you need to become that hardened man his father is.
Yeah.
So the end of it all ni the story that you have to give the values somehow, somewhere, somewhere. You have to give them the values, but you have to find a way.
Lazima, as in, the values of being a man.
Juu kama kuna msee anaitwa Patrick Bet David, kila msee I think wasi wengi wanamjua. Huyu jamaa alikuwa from Iran, wakaimigrate into US, akabuild, is a millionaire, kitu $500 million hapo ama some, siko sure, but he's not yet a billionaire. Yeye alikuwa beshte ya kina Andrew Tate na Tristan through hizi mavitu zao zenye wamepitia. So yeye ako na wachali wawili, maboy wawili, kama vile mimi niko na bro wangu mdogo. So kile ili happen, yeye aliulizwa, "Would you like your sons to turn out kama vile Andrew na Tristan wame turn out?" Guess alisema nini? Alisema yeye, juu ukiangalia for one ni kaa tuseme mimi nishikwe na niekelewe kama kiscandal hivi niende jela, bro wangu aletwe na mimi jela, bro wake has complain, wekwe jela for almost 6 months pamoja.
Yeah, that's loyalty, yeah.
Hiyo inaonyesha nini? How majamaa wame grow up together as a family, loyalty, trust.
Family.
If you look at any picture, wako pamoja
Yeah.
Umeongelea bro wako.
pamoja.
The other day tumekuwa na bro wako tao, tulikuwa tunachapa malap. So tulikuwa tumekaa mahali, tunaangalia ma iPhone ni nini. So kitu ikakama up. Ilikuwa sijui ni podcast wase walikuwa wanasikiza. So walikuwa wanauliza, does a person like boy huzaliwa akiwa gay?
Yeah. Boy azizaliwa akiwa gay. You are never born with ukiwa aligned to whatever nini wanakuambia.
Unaweza ukiwa boy
These things you just get inaitwa systemized to believe you are them, but you're never born. If you're born, kuna only two genders. There's only male and there's
Male and female.
and female.
only female.
Yeah.
As a female, you can reproduce. As a male, you can produce. So what happens is, if you're born a female, you're born with female characteristics.
Yeah, right.
So obviously, wewe unafaa kutafuta a man to produce with you so that you become the reproductive. Na man yeye anajua ni produce. If you get two men, they can't reproduce. Si ndio?
Yeah.
Au wawili ni wanaume wawili. But these things get wired into you from movies una watch, from stories una watch, from wase una interact na wao, but you're never born either gay ama you're never born either, you're born either male or female.
Childhood.
The transitioning into either thing comes from the society you've grown up or the system that umekuwa built into.
Yeah. But unajua bio kuna nini, kuna hizi vitu tulikuwa tunasoma za genes. So si yeah, dem ako na XX, boy ako na XY.
XY na XX.
So like kuna yenye inakujaga X, alafu inakuja XY.
Wenye wako na nini mbili.
Wako na X mbili. So huu ni boy but ako na traits za dem.
The dem.
So like mseka huu like huyu ni naturally,
Z.
But si
Kuna kuwaga na
so hiyo ni
lazima.
moja, kuna kuwaga na moja yenye ukuwa more prominent.
abnormality.
Unaweza pata msee hata ako na two parts, unapata huu ni
Lakini nani boy?
Boy.
yenye ni prominent ni chali. So msee ni chali.
Mchali.
This guy is a male.
So why is always strong?
Moja lazima ikuwe strong. Hakuna mtu ati ako hivi.
Hey, we story yako tulikatika jo.
But
Si tupe hii story jo.
Story.
story gani?
Ai story jo ni tamu jo.
So kitu ime happen after sasa si mmekam, mmekuja podcast. So mmekuja podcast, mmerealize nimeporwa nini. So tuende Ashaki tuulize kama CCTV zinaweza tu spot nini. So tukaongea na manager hapo kidogo kidogo, akatuambia place, akatuambia ni Sunday, unajua bado Sunday ni sherehe huko, so haiwezi kuwa, so ni mpaka Monday.
Unakuanga busy ya.
So after hapo come, I think come kaka kidogo, then wiki alibaki, oh lipenya.
Nikaishia.
So Monday sasa ndo unajua mimi na wakina telecoms company. So for us lines zetu ni za, si zetu as such, ni za telecoms. So you have to have a letter ndo replace line. So unajua bado sijajua nimeporwa ndo, nimefikiria bado ni only assets. So after that what has to happen now, I get the letter, niende kwa wasio ku replace, they give me a new line.
Sasa hiyo time ananipia line ndo ameniproduce ya statement. Kaniambia hapa kuna ka 30K kana kametolewa mahali.
Umeliquidate.
Umezama,
Hii ilikuwa like 30K huo si hivi hivi man. So hapo ndo nika realize wa hapa ni kama nimefanywa mbaya mbaya, si mbaya tu.
like
So kwanza hata before ani replace ye line, I think ulikuwa umekaa nje nikakaa kukuambia, "Hey bro, hapa ni noma, hapa imekuwa ngumu."
proper. You know.
Hapo sasa hata nilisahau kwanza kila kitu.
The statement yenye uliniambia exactly. Uliniambia, "Bro, mi niko fucked."
Lakini niliangalia hizo do, man.
We,
Hao wazee walichukua hadi Hustler Fund, man.
Hustler, hustler.
what?
Kitu hata mimi sijai bana.
Hadi we hadi Hustler Fund, man.
Azee bana, azee wamefanya mbaya.
Hiyo wase walikuwa wamekutime, walikuwa, but kuna kitu ulikuwa unaongea about kenye inafanya hizi vitu zinaenea ni ati inaanza kwa the small unit ya society, family. Juu sahii unaanza kufunzwa ukiwa mdogo, unaweza ati unaanza kuambiwa wewe uko na opinion. Unaweza choose kukua male ama female. Kama wewe ni male unaweza transgender ukuwe female, kama wewe ni female unaweza change ukuwe male, of which ikianza hapo unajua ni ngumu kutame.
Kwa female.
Juu utapata sasa utapata kuna hiyo generation sasa watu wakubwa kama sisi, unapata wewe uenda ukapandwa matiti, mwingine mdema apandwa ndevu.
So but mi unajiulizaje, Benja?
Bro, does it make sense?
Mi ujiulizaje?
Zina happen.
Ni kweli zina
Zina happen but I make sense.
Zina happen.
happen, but mi ujiulizaje? This kid cannot vote, this kid cannot drive, this kid cannot own anything. But for some reason anaweza decide he's not male enough to be female.
Eh, manze,
Hiyo it makes sense in any institution?
it makes sense.
It doesn't make sense.
But
I make sense anywhere.
But nimeona kuna institutions zina push those nini
Of course.
I think, cheki, I think for me personally what I think is I think it's an agenda.
those hizo shit. Ni
Kuna mtu mahali
Cheki
agenda, ni agenda.
anapush.
Kuna mtu pahali anatoa pesa.
kitambo au ma emperor wa Europe wa sijui nini walikuwa wanatumia games hizi za kuuana ku accumulate minds za wase.
Yeah.
So right now the hottest story ni ugofa.
Wasikumbuke mashida. Yeah.
Ni ugofu.
Ni gayism. So like lakini sasa hivi unaona ma parents wa US pia wanavuruga, wameanza kuzua juu ni kama wame create a whole collection ya vitabu about gayism.
Wameanza kuzua, wameanza kuzua.
But kitu moja kama hiyo story unasema the Iran, kuna ma parents, California, the hub of all technology companies. Kuna shule iko hapo California where kuna wase wa Iran kama Pat David walikuwa wamepeleka watu wao. Pat David hakuwa among them, but wase wa Iran. So unajua Iran huko ni wao wanajua ni male female, hawajui anything ati unaweza geuka from male umekuwa female.
Hawa ni Waislamu na Arab.
So wao wameingia shule, watu wao wanawaambia, "Hey, tunafunzwa huku mambo ya gayism nini." Ai, wao wamesema z not under our watch.
Somi
Our kids teach our children everything but not about sex.
what's
Hiyo tutawafunza si wenyewe. So kumetokea hadi vita kwa hiyo chuo. Wazazi hapo wamekulana.
Wamepigana, wamezua.
Si unajua for every agenda there is a pro na there is mwenye ako against.
Yeah.
So kulikuwa na wenye wanasema z z z. So wameshikania hapo mangumi hadi na wazazi wengine. So ikakuwa big story, and then ndo ujue the world has a problem. Kuna jamaa anaitwa Sanders ama anaitwa nani? Kuna jamaa anachezanga game inaitwa Call of Duty. Jamaa pro mbaya.
Oh, yeah. Kuna huyu jamaa.
Call of Duty iko owned by Activision. Huyu jamaa aliingia Twitter akasema, "Leave children alone. Full stop. Post tweet." Only that. Unajua jamaa alifanywa nini? Alikuwa ameunda plugins za COD zikang'olewa. Alikuwa na account ya COD ikang'olewa.
Kang'olewa.
Huyu jamaa alikuwa wiped from his source of income hivi on a click. Juu tu alisema, "Leave children alone." So kuna kitu moja tunafaa to realize in this world. You're either part of a club or you're not. The reason Tate ako kwa hizi shida yako is not part of the club. Is ako si part of ile committee anafaa kuwa.
Kuna wase wana run dunia.
Kuna there are people who make decisions for the world. Now the only way you can be able to influence hizo decisions is you become part of the club.
Part of them, yeah, part of them.
So you either sell your soul ama you work so hard until ufike your place and you're able to pull in more people who think like you, who can sort it out.
Yeah, sure.
But the issue ni wenye wako huko juu, they are the ones who are
But if them
Hao ndo massive.
making these decisions.
Wale
Now the issue is they have unlimited resources.
resources, yeah, sure.
Na they don't start kama ati leo ati wanafanya pap. Unafikiria gayism ilianza kupushwa? Si ilianza kidogo kidogo kwa movie, kidogo kidogo awards zikakuwa there's no gender in awards, sijui you can win a female Olympic ukiwa male.
Kitambo sana.
Kuna msee hapo aliingia swimming kwa machali, alikuwa ananyoroshwa, akaingia ya madem akawin.
But then unajua LGBTQ haifai kuwa hata a conversation we are having. Like imefanywa, but sahii unajua hata nikwambie mbona most kids wana turn up to be like hizo stuff.
Yeah.
Juu mtoi unaenda kejani unapata the dad ni mlevi, the mom is a psycho, all that stuff. So msee kwa kichwa yake ako na trauma na hakuna msee wa kumdirect in the right
Yeah.
In life, yeah.
direction. So naye anapatana na kachero huko anamwambia ni aje unaweza pigwa dhende upewe 70 mbuzi. Unapata? So huyu mkidi atafanya nini? With all that trauma anaona like mi hakuna shit sijapitia all my life.
Na anaweza make do easy.
This is not a big deal. And it's easy money. So jamaa anaenda anatoa uanga.
But naona hawa si unajua kwanza sana sana madem ndo fall victim wa hii story. Juu ukitaka kuweza dem sasa na emotions zake. Na juu madem wanakuwa so much emotional, you will have to play with the emotions. So dem, especially ka dem ako in a mental state yenye ni mbovu, ukiprovide that comfort, ukiprovide that support, so ataanza kukutrust pole pole. So hata ukianza kumuindulge, kuanza kumuingiza kwa hizo story, hata realize, atajipata alishaingia kwa sababu alipata huyu msee ndiye anaweza provide security.
Exactly.
So hata akiingia ndani hajui, atajipata amesha kuwa recruited, amerecruit wengine hivyo hivyo pole
But I
Hiyo story,
pole.
think
hata unaona hii story unasema kama theory. Kuna jamaa anaitwa Philip Schofield amefanya exactly hiyo kitu unasema, na it's proven yeye amekubali, but he's part of the club.
Yeah.
Unaona hata interview zake, yeye alikuwa na do maboy, alikuwa na groom maboy, inaitwa grooming.
Groom, yeah, sure.
So na kunacha hivi polepole hadi na kugeuza what I want. Yeye unaona interview za TED vile zilikuwa zinaanza, "You are a misogynist, you are everything," kila kitu baya ile. Unajua huyu jamaa interview zake zilikuwa zinaanzaje? "It has been a tough week for you. How are you feeling? Do you feel like you need someone to talk to?" Ndo unajua the media I peddle anything against him. Inasema this is a man who has gone through a lot of trauma, we need to take care of him. Ndo unajua if you're in the club ama you're out of the club.
But unacheki Breto, unacheki, like this is my view. Hii kitu hai affect madem. Hii kitu it's meant to kill masculinity. Juu who are the leaders of the world? Men.
Man.
Who are the creators of the world? Men. Nani wako huko nje wanang'ang'ana manze? Hii dunia igro.
Man.
Men. Juu dem anaweza kuja hapo apatane na dem mwingine, si ndio? Udem in 2, 3, 10 years ashaji realize anatafuta boy, you get married.
Yeah.
But boy, the moment you are penetrated, your life is fucked.
By the way, kuna hiyo point unasema like ukiangalia
That's a fact. Kwani dem, sio dem si anaweza recover. Dem it's easy to recover. But boy haezi recover.
ai hapo acha ni mubadala.
Yeah, unajua, but unless
Dem boy haezi recover.
Yes,
ufanye nini, ufanye utransgender from a female to a male, hiyo
That's a
ai.
ndo unajua unaweza, unajua sasa ni possible kwenda utolewe nini, uwekwe mjulus, hadi mzee anaenda anang'olewa unang'olewa mjulus, unawekwa nini,
Ndani ya function.
So at the end of the day
So mzee anataka manzi yako tu hivyo.
mzee anakuget.
Life like yale manzi.